Bismillahirrahmanirrahim. Tunaendelea na darasa letu la taalimu mutaalimu, mafundisho ya mwanafunzi anayotakiwa kujifundisha na adabu zake, kwa sababu bila adabu hafiki mwanafunzi yoyote kwa fani yoyote utakaojifundisha. Kama hukwenda na mimi ukajua adabu za kujifundisha, hupati, hufanikiwi, hata umakenika hufanikiwi. Tena ukikosa radhi kwa mwalimu yoyote, basi Mungu anajalia siku yote ni kugombana watu mpaka mwisho. Ukishona kama washona suruali za watu, basi ima utashona moja suruali mguu umepanda juu, mmoja ni mrefu. Yaani wewe chani chako hakuishi ugomvi, kila siku ngumi zinawaka hapo. Basi hivyo kwa kile unachokitengeneza lazima wewe kazi yako ni kuharibu. Yaani kwako ni vioja, wewe vioja bwana, vioja kwako kama huna radhi. Kwa hiyo fuatana na mimi katika darasa langu la adabu za mwanafunzi anazotakiwa kuzifanya mbele ya mwalimu, hasa wanafunzi wa dini. Asema ya talibal ilmi bashiril wara, jambo la kwanza, ewe mwenye kutafuta elimu, la kwanza bashiril wara, vaana na kujichunga. Mwanafunzi sio na mambo ya ajabu ajabu ya ovyo ovyo. Bashiril wara. La pili, wajani bin nauma, epuka kulala. Mwanafunzi usifanye mambo ya maasi maasi ya ujana jana. La pili, wajani bin nauma, epuka kulala sana. La tatu, waturukishaba au waturukishiba, wacha kushiba, usile mpaka kiasi kwamba huwezi kupumua na unapumua kama mtu mwenye pumu. Hapana, mtu anakula mpaka tumbo mishipa imetoka nje nje. Mishipa bwana unaiona iko nje. Sasa namna hii haitakiwi kwa mwanafunzi. Mwanafunzi anashiba mpaka kumwambia bwana maji yako, anasema hapo nipo naangalia hapo hapo. Nika hapo nipo nimeshiba mpaka maji hana nafasi ya hivi. Hana nafasi ya kunywa maji. Ngoja kupumzika kidogo maana nipate nafasi. Wewe hupati ilmu ngoo. Naam, hivyo hivyo. Anasema watu ukishiba acha kushiba. Akasema jengine, dawi ni ala darsi. La nne, dumu juu ya darasa, la tufariku, usiliache darasa. Falilmu bidarsi qama wartafa, ilmu kwa darasa linasimama na linanyanyuka. Fayaghtanimu ayyama alhadatha, nyingine anasema azipatie faida mwanafunzi siku za ujana. Jana ni moshi kama unavyosema, wa unwani shabab, na zile alama za ujana, basi nguvu zile za kwake, maarifa, fahamu, azitumie vizuri, zisimpite bure bure. Kama kila kama palivyosemwa, bikadiri kadi tu kwa matarumu, kwa kiasi cha usumbufu tu hupewa unayoyataka. Famarama almuna laila yakubu, anayetaka utukufu usiku asimame. Wa ayyama alhadatha faghtanima, siku za ujana zipatie faida. Ala ehe, innal hadathata la tadumu, ehe, hakika ujana haudumu. Watu wengi wanaupenda warudi, lakini wapi wewe hawe. Kwa hiyo utumie vizuri, sawa eh?